Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hilo, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata na kutazama video zetu zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Na ni baada ya muda mrefu kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kukosa kocha ambaye amekuwa akipatia mafanikio makubwa katika michuano ambayo amekuwa akishiriki, licha ya kuwa na wachezaji ambao wamekuwa ni wazoefu wa michuano mbalimbali. Hapa nikiwa nazungumzia wachezaji kutoka katika klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga, lakini pia na baadhi ya wachezaji kutoka ligi ya nje ya nchi ambao wamekuwa wakishiriki katika ligi hizo na michezo hiyo, lakini bado kimekuwa kikiendelea kupata matokeo mabovu. Shirika la Mipira Tanzania TFF limeweka wazi nia ya dhati ya kumtafuta kocha ambaye wanaamini atakipa mafanikio na kupata hatua ya maendeleo katika kikosi cha taifa cha Taifa Stars, kusudi waone ni namna gani wana uwezo wa kuendelea mbele na michuano mbalimbali ambayo kama taifa tunakuwa tunahitaji kushiriki lakini tunafeli. Imeweka wazi namna gani inatafuta kocha na taarifa zimekuwa zikisambaa mtandaoni kwamba kocha wana klabu ya Yanga Profesa Nasir Nabi ndiye kocha ambaye amependekezwa na shirika hili la TFF katika swala zima la kuendelea kumuongezea mkataba kusudi aweze kujiunga na kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kukifua na kuendelea kupatia nafasi na namna gani ya kuendelea kukifua kusudi waweze kupata fursa ya kushiriki katika michezo mbalimbali. Kupitia ukurasa wa mtandao wa Instagram, Profesa Nasir Nabi ameweka wazi juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea mtandaoni. Ameweka wazi na kusema kwamba kocha Nabi amesema kwa ajira pekee ambayo anaweza kuifanya akiwa Tanzania ni kuifundisha klabu ya Yanga ambayo imempa mkataba mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Bila hivyo hajaona kitu cha kumfanya aache ajira yake ambayo ni pendwa kabisa. Nimeona hizi taarifa, lakini naomba niwaambie washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba mimi kwa hapa Tanzania kwa sasa nitaifundisha timu pekee ambayo iko sasa, timu pekee ambayo mpaka sasa nipo nayo ambayo ni klabu ya Yanga, ila mpaka pale ambapo maamuzi mengine yatachukuliwa ndio naweza nikatoa taarifa kamili juu ya sakata zima la klabu ya Taifa Stars pamoja na mimi, lakini kwa sasa bado ni kocha wa klabu ya Yanga ambaye nina mkataba na bado mkataba wangu unaniruhusu kuwa na timu hii mpaka pale utakapokuwa umefika hatima yangu. Ameweka wazi na kuzungumza na kusema kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa au kutangazwa katika vyombo vya habari kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Taifa Stars kwa sasa bado haijawezekana, ila mpaka pale maamuzi yatakapokuwa yamechukuliwa na maamuzi pengine hayo tuyategemee lini, huenda hatujui, kwa maana amezungumza na kusema kwamba endapo atafanya maamuzi mengine akiwa nchini Tanzania, basi hapo ndio anapokuwa anaweza kawa ana uwezo wa kuifundisha timu ya Taifa Stars katika upande wa michuano ambayo inakuwa ikishiriki, lakini kwa sasa ataendelea kustick au ataendelea kubaki na mkataba wake na kazi yake pendwa ya kuifundisha klabu ya Yanga ambayo mpaka sasa hivi imeonyesha mafanikio makubwa, kwa maana imeweza kushinda taji la NBC Premier League, kwa maana ilikuwa ni muda mrefu Yanga haijapata taji hilo, lakini pia haijashinda tu, imeshinda kwa kuweka rekodi bila kufungwa katika msimu mzima, lakini pia wameweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Wameonyesha ubora na ukubwa wa klabu hiyo namna gani imeweza kukua, lakini pia wameonyesha namna gani katika michuano ya kombe la shirikisho wana kocha mzuri ambaye amekuwa na mbinu, falsafa, lakini pia ana hali nzuri katika kuhakikisha anatetea pointi ambazo zimekuwa zikiendelea kuonekana zina uhitaji mkubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Amezungumza na kusema kwamba lakini pia tukiangalia mafanikio ambayo ameweza kuyapata kwa upande wa shirikisho, utagundua kwamba mchezo wa kwanza aliweza kupoteza, akaona makosa yako wapi, lakini mchezo wa pili akaweza kuyakosoa makosa yake na kupata matokeo mazuri katika uwanja wake wa nyumbani baada ya kumchakaza TP Mazembe. Lakini pia mchezo wa tatu dhidi ya FC Bamako, umeona namna gani kikosi cha Yanga kilikuwa na ustadi na hali ya juu ya namna gani ya kucheza na waliweza kupata bao la utangulizi, lakini makosa ya kiufundi basi yaliweza kusababisha wakaibuka na draw katika mchezo huo. Kwa hiyo kikosi cha Taifa Stars kimeonyesha nia ya dhati kabisa ya kuhitaji huduma ya kocha huyu, licha ya yeye bado hajaweka wazi namna gani anahitaji kukitumikia kikosi cha Taifa Stars, kwa maana ameweka wazi kwamba mpaka sasa mkataba ambao anaufahamu na ambao utaendelea kutambulika ni mkataba ambao unamlinda kwa upande wa kikosi cha Yanga, kwa maana mpaka sasa ni kocha halali ambaye bado hajamaliza mkataba wake na kikosi cha Yanga, na ndio timu pekee ambayo mpaka sasa ina dhamana juu ya kocha huyu, labda akitaka kuvunja mkataba au kufanya maamuzi mengine kama alivyozungumza hapo, ndipo tunaweza tukasema Profesa Nasir Nabi anakuwa na uwezo wa kujiunga na kikosi chetu cha Taifa Stars kusudi akinoe, kusudi kiendelee kufanya vizuri. Na mimi kwa upande wangu naamini akipata kikosi hichi ana uwezo wa kufanya kazi nzuri, kwa maana ukiwa unatazama Wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha nafasi kubwa kwenye upande wa timu ya taifa, lakini pia wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha nafasi kubwa katika timu ya taifa, lakini pia wachezaji wengine kutoka nje wanakuwa wakiunganisha kutengeneza kikosi hichi. Wamekuwa ni wachezaji ambao tunaamini wana uwezo wa kuchambua na kutafsiri falsafa za kocha Lakala. Kwa hiyo hata Nabi ana uwezo wa kuendana na kikosi hicho na wanaweza wakapata matokeo mazuri, kwa maana ni kocha ambaye amekuwa na mbinu nyingi za kiufundi na ni kocha ambaye amekuwa ana nafasi kubwa katika michuano mbalimbali barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kubofya neno hilo, basi nikwambie bofya neno hilo, lakini usiache kutani on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za simulizi na sauti kwa upande wa uchambuzi wa michezo Arena Sport, lakini pia kwa upande wa sport nyingine ni Ngoso Brand. Asanteni sana, sina la ziada. Until next time, niwatakie wakati mwema na muda mwingine. Until next time, bye bye.